My husband called me his wife, and now my children call me their mother. Bwana asifiwe. Na mimi ni mshirika pamoja na nyinyi. Sio yote ni kwa utukufu wa Mungu. Amen. Na sijivuni kwa chochote, lakini naambia Mungu pokea utukufu hata mchana wa leo. Praise the Lord. Niliokoka when I was 13 years old in Form 1 some years back, na Mungu amekuwa mwema katika maisha yangu. Praise the Lord. Amen. May I have Luke chapter 4 verse 17. Hallelujah. Luke chapter 4 from verse 17, we read up to 19. And the Bible says, and he was handed the book of the prophet Isaiah. And when he had opened the book, he found the place. Say the place. He found the place where it is written. Ambia jirani, where it is written. The Spirit of the Lord is upon me, because he's anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. Verse 19, to proclaim the acceptable year of the Lord. Father, I thank you because this is your word. I humble before the presence of this word. I humble before the release of your anointing, the Spirit and the presence of your power in the word. Even as I bring this word, Lord, it's not about me. It is about the word. It's about you. It is about the purpose for which you have released it. And I just pray to be a vessel that's going to be used for the purpose of this word. Take over, Spirit of God. Have your way, power of God, and let you meet the purpose of this word to the glory and honor of your name. In Jesus' name we give thanks and pray. Amen. Take me up to Isaiah 61 verse 1 to 2. In Jesus' name. Na hapa tunaambiwa kwamba Yesu akaingia hekaluni na akafungua mahali ambapo kulikuwa kumeandikwa ya kwamba Roho wa Bwana ako juu yake. Na Biblia inasema kwamba alifungua katika kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa na Nabii Isaiah, in the name of Jesus. And this is the same scripture that the Bible is talking about, that the Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to those who are bound. And verse 2, to proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn. In Jesus' mighty name. Praise the Lord. I come to you this morning, sio kwa sababu mimi ni tajika. I come to you by the Spirit of God. And the Bible says, he said, the Spirit of the Lord is upon me. Jesus did not declare ya kwamba jina la Bwana liko juu yake. Yesu hakutangaza ya kwamba yeye amepewa cheo. No. Yesu hakusema ya kwamba ni ualimu uko juu yangu. Hapana. Yesu hakusema ni cheo kiko juu yangu. But with all authority he declared, the Spirit of the Lord is upon me. And I want to declare even this afternoon, the Spirit of the Lord is upon us. The Spirit of the Lord is in our midst. The power of the Lord is upon us because he has anointed us. Praise the Lord. Ya kwamba nguvu ya Bwana iko juu yangu, na si nguvu tu, ni Roho wa Bwana. We cannot be living without the Spirit. We'll be considered dead. Praise the Lord. And once the Spirit leaves a person, the person is buried. But I thank God today, you are not for burial, you are for life.
From God. For that reason, the Spirit of the Lord is upon me. Human strength can never fulfill the assignment of God. And that's why when God releases Jesus, the first day that Jesus is starting his ministry, he announces, it is not by power, it is not by might, it is by the Spirit of God to confirm the word of Zechariah chapter 4 verse 6. Hallelujah. We have not come on earth here to do things because we have experience. If it were an experience, my friend, I am experienced teacher, trained, worked for 10 good years. Bwana asifiwe. If it is an experience, I've not started working as a nurse, but let me assure you I'm a qualified nurse. Praise the Lord. If it is an experience, I've been married for the last 13 years. And if it is being good wife, I think I'm working hard. And if it is being a good mother, I think I'm trying to. But let me tell you, the Bible says, Zerubbabel, not by might, not by power, but my spirit, says the Lord of hosts. We can only do all things by the power of Christ in us. Praise the Lord. Today there are things we cannot do and we have not been doing, and it is not by any other reason. Maybe it is because God has not been involved. Bwana asifiwe. Ask your neighbor, have you been involving God? Aha. The Spirit therefore gives us authority. Understand, as you come to live, you have to operate in the authority of God. Ili unaponena kitu hakuna mtu anakuuliza unanena kama nani, but you stand the way Jesus stood and said, you know what? I have opened this place and I know what is written in this place. It is written concerning me. Hallelujah. The Bible says in Psalms 139, I think verse 16, that before you came into being, there is recorded of what you were. Mama Jessica, hujaanza kuishi duniani. You existed in the spirit before you came here. And there are things you fulfilled in the spirit. Esther, tuko pamoja? And for that reason, the Bible says in Hebrews 10:7, here I am. I have come to do the will of God, that which is written concerning me. And therefore, when Jesus is opening this scripture in Luke 4:18, he knows what is written concerning him. And that is why he confidently opens the Bible and declares, the spirit that I was before Umetoka na marking scheme ni A. Lakini ukiangalia tu saa hii childhood ya Rachel, this is an example. Huyu ni mtoto amesumbua mama yake kweli kweli, amehamishwa shule kama tatu, lakini mbinguni the most disciplined girl. Ask your neighbor, what happened? Akifungua ya Karufeva anaona mtu mkuu wa Mungu, lakini akilinganisha na duniani, there is an error. And that's why the Bible commands us and declares with authority, here I am, I have come to do the will of God, that which is written concerning me. Mbie jirani, kuna kile kimeandikwa kuhusiana na wewe. Tafuta manyo, mwambie tafuta manyo. And that's why when Jesus comes and he starts the assignment, he's saying the Spirit of the Lord is upon me. It is until you align with the Spirit, because kabla uanze kuishi, wewe ulikuwa spirit. Na sasa umepewa mwili, unabadilika kusudi lake. It is not going to happen. We are going to align back with the Spirit because there is a lot written concerning us and it has to be fulfilled in Jesus' name. And therefore you have to know the authority, and heaven is backing you up. That is why the Spirit of the Lord is upon you. Therefore understand that wewe umebeba mamlaka. Mamlaka ya mbinguni iko juu yako na mbingu imethibitisha. Ndio maana inatangazwa Roho wa Bwana yu juu yako. Number 2, Roho wa Mungu kuwa nasi increases capacity. Mara mingi tumesikia tumeenda capacity building ili kujichangamsha kidogo, kuactivate the alignment. But let me assure you, there is a capacity builder that you can live with every day of your life. Na huyo ni Roho Mtakatifu. Ndio maana mbingu inasema Roho wa Bwana yu juu yako na haja left, ako ndani yako. Kwa nini? Anataka kuongeza capacity yako, utendakazi wako, huduma yako, nguvu zako, tajriba yako, kila kitu kinachohusiana na wewe ni Roho Mtakatifu wa Mungu ako na uwezo wa kuimarisha. Praise the Lord. And therefore, he increases the capacity. He starts doing what you could not do on your own. Praise be to God. Roho wa Mungu akiwa juu yako anakupa uwezo wa kuyatenda yale ungeweza kufanya peke yako. Na ndio maana Yesu confidently anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana atatenda yale ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi tenda. The Spirit of the Lord is upon us signifies the divine presence that rests upon the people of God for encounter and power of God. Wakati Roho wa Bwana yu juu yako, unaomba maombi ambayo watu wanashangaa, kwani huyu anaomba namna gani? Unaimba sifa ambayo watu wanashangaa, na huyu anasifu namna gani? Unatoa ibada ambayo watu wanashindwa, huyu anaabudu namna gani? Kwa sababu inaeleweka vizuri, Mungu ni roho, na watakao mwabudu lazima mwabudu kwa roho na kweli. Therefore, if you want to do anything aligned with God, it must go back to connecting with God. Huwezi mfanyia mambo ambayo yametengwa na yeye. Lazima urudi ndani yake ndio ufanye makusudi ambayo ni yake. Therefore, we need the Spirit of the Lord upon us to open our eyes, to open our ears, to open our hearts, to have a place so that we are aligning in the Spirit of God. Bwana asifiwe. Na part B ikasema, when the Spirit of the Lord is upon me. John 14:17.
The Spirit of God. Natamani Roho wa Bwana. I love this verse that has been ministering to me since the beginning of the year. Isaiah, I think, Psalms 52:11. Let me confirm the word. But nieke chenye nimekwambia nieke. Yes. This word has been my word until sometimes I cry, because if I'll be alone, nitashindwa. It is in Psalms 51 verse 11. It has been my cry. Psalms 51 verse 11. Psalms 51 verse 11. And the Bible says in Psalms 51 verse 11. Oh my God. Do not. I love this Message Bible of mine. Huwa inaniambia kwamba don't throw me out with the trash. Sisi huwa tunatupa takataka kila siku. Dustbin, eh? Yaani Mungu usinitupe pamoja na takataka from your presence. And do not take your Holy Spirit from me. This has been my prayer, daily prayer, every moment. And sometimes it has come with a lot of power to remind me. I don't want to be away from the presence of God. I don't want to walk without the Holy Spirit of God. Kwa nini sitatimiza kusudi lake? Get me back to where I had asked you to go. Let it be a desire for the church. Tusitupwe. Message Bible inasema, do not throw me out with the trash or fail to breathe holiness in me. Oh my God. Usinitupe na takataka. Naweza potea and I'm a treasure before you. Yes, the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and will be with you. Let us get the context from verse 16. Yes, and I will pray the Father. Pray. I will pray the Father, and he will give you another helper. You need help. Unahitaji msaidizi. Wewe peke yako hauwezi. Hata Mungu alielewa hawezi. Ndio maana akakuwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Guza jirani mwambie huwezi peke yako. Yes, kwa hivyo nitaomba kwa Baba na atanipa msaidizi ambaye atakaa nami milele. Oh my God, I love God. Hata kupea msaidizi wa kukuja wakati unahitaji msaada, no, atakaa, atabaki. The Holy Spirit will abide forever. And verse 17, what will he do? Atafanya nini? The Spirit of truth, whom the world cannot receive. Wakati wengine wanakudanganya, wewe uko na Roho wa kweli. Anakuzungumzia, anakuonyesha njia, anakuhakikishia mambo ambayo unafaa kufanya. Na atafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu ulimwengu haumuoni wala hautambui, lakini wewe unamjua. Kwa nini? Anaishi ndani yako pamoja na wewe. Just tell the Holy Spirit, naomba ukae ndani yangu. I desire you to stay. Please don't go. Please, Holy Spirit, remain with me. Holy Spirit. Holy Spirit. And the Bible said, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed. I've given you the reasons why you need the Spirit of the Lord. And why now? Why is he anointing you? Why? The Spirit is indwelling upon you. Kwani hatosheki tu na kukaa na wewe? He has another assignment to anoint. Why the anointing? Why the anointing? Anointing ilikuwa inatiliwa kwa wafalme, inaachiliwa kwa manabii na inaachiliwa kwa Is he a prophet? Is he a priest? Jesus is always 3 in 1. Praise the Lord. Jesus is always carrying a complete mantle, and that's what he wants you to carry. And therefore, the Spirit of the Lord is upon you, Mary, because he's releasing a kingly anointing, a priestly anointing, and a prophetic anointing. Shakabashatekayanda, resekabashatelibayanda, zikamakato poboshaya. Jesus wants to change you the way you have been walking. Hataki utembee jinsi umekuwa ukitembea, kwa sababu anakutambua kama mfalme, anakutambua kama mtu tajika, anakutambua kama nabii. Haujaanza tu kuelewa mambo, unaelewa kama nabii. Kama nabii unaelewa mambo mwanzo, unaelewa mambo sasa, unaelewa mambo jinsi yanakuja. Kwa hivyo anakupa upako wa kinabii, anakupa kibali cha kuwa kuhani. Ndio maana unaweza leta sadaka zako bila kushurutishwa. Ndio maana unaweza fanya maombi yako bila kushurutishwa, kwa maana hauko pale tena mahali alikukuta, lakini anakuinua kama mfalme, anakuongezea cheo cha nabii na anakuachilia kama kuhani. In Jesus' name. Tap your neighbor and tell them, I'm seated next to a king. Tell the other one, I'm seated next to a prophet. Give another one high five and tell them, oh, you are a priest like me. Acha kukaa ukijihurumia rumia. Kings give orders. Prophets give guidance. There are people looking upon you. Kuna watu wanakutegemea. Ukiregarega, familia itaregarega. Ukiregarega, jamii mzima itaregarega. Hujapeana direction, hujafanya maombi ya kuokoa, na wewe umeteuliwa kama priest in that family. God have mercy. Divine enablement for kings, prophets, and priests to carry out responsibilities. Kuna majukumu huwezi fanya kama una mamlaka ya kifalme. Kuna majukumu huwezi fanya kama huna mamlaka ya kinabii. Kuna majukumu huwezi fanya kama huna mamlaka ya kikuhani. John 2:27. Sijui kama unaelewa. Kuna majukumu ndio, lakini hujaweza kufanya because you want to stay down there. You don't want to take position. Rachel, God is looking at you. Anataka uchukue nafasi na utembee na uendelee, lakini bado usema mama yo. Hai. The Spirit, John 2:27. I gone, then I misquoted somewhere. I'll get it as we continue. The anointing, therefore, is for empowering your calling. Give me, yes, Isaiah 10:27. Empowering your calling, breaking spiritual yokes. Isaiah 10:27. Why do you need the anointing? Because Jesus is saying the Spirit is upon me. Kwani the Spirit is not enough? It is not. And let me not say it. He is not. He is not. We don't just need the Spirit. We also need the anointing. Tunahitaji upako. Na tumesema upako ulikuwa unateua mafalme, makuhani na manabii. And the Bible says, and it shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder and his yoke from your neck, and yoke will be destroyed because of the anointing oil. The burdens you Yekabakatobosai. Yamashakatalababosai. You cannot operate under yokes. Ya kwamba kwetu ni mimi tu nimeolewa. Tunavunja hiyo. Ya kwamba hata ndoa zetu hazisimamangi, tunavunja hiyo. Ya kwamba hapa hakujanunuliwa baiskeli, magari, nani aendeshe? Hiyo tunavunja. Hayo mambo uliamini. Hata mimi siwezi fanya harusi. Nani alisema siwezi simama katika wokovu? Nani alisema siwezi hubiria watoto wangu kwangu? Nani alisema siwezi soma Biblia? The yokes are breaking by the anointing of the Holy Ghost. We have seen it. The Spirit enables us to do things that we could not do on our own. Because there's an understanding, there is a yoke. Na yoke huwa inakuvuta nyuma. Yoke itataka uende vile unaambiwa uende. Yoke itakufikisha tu mahali fulani anataka ufike. Oh my God, by the anointing of the Holy Ghost in this place, we release a breakthrough. We are breaking from every yoke. We are breaking from every burden. We are breaking from every suppression. We are breaking every limitation. We are breaking every barrier. Visiki na vikingi ambavyo tumeizuiliwa, viwango ambavyo tumewekewa, tunaanza kukata, tunaanza kuvunja, tunaanza kuondoa by the anointing, by the anointing, by the anointing. A fire of the Holy Ghost is consuming every ties, every chains, every ties. Makabakata dabababosai, makatela bababosana, makatela bababosaya, makatela bababosaya. Chomeka katika jina la Yesu. You cannot be tied. You cannot be reinstated. You cannot be restrained. You cannot repasakabagala. You cannot reshakabagasaya. You cannot. You are moving and crossing over by the anointing in Jesus' name. There are people here God is waiting. Amengoja tu anze kuhubiria watu, lakini unashinda ukijiuliza, kwa nini mimi? Mimi ninaweza hata kusoma mstari. The anointing is coming upon you kwa sababu kuna uinjilisti ndani yako, hauwezi nyamazishwa. Kuna unabii ndani yako, hauwezi nyamazishwa. Kuna ualimu ndani yako, hauwezi nyamazishwa. Tell my Father, my God, I come in the divine assignment that was ordained for me in Jesus' name. The anointing is for preaching good news. The things that you know, na ni mambo tu inahusiana na mambo mabaya. Ukiuliza ni mambo mabaya, ni historia mbaya, ni tragedy after tragedies. I no, the anointing of the Lord is coming with good news. It's coming with celebration. It's coming with jubilation. It's coming with a new song. Hallelujah. There is a turnaround. Hiyo CV inapewa wimbo mpya. Huo mlango unaanza kuonekana. Hizo sehemu zinaanza kuonekana. Kuna watu wanakupeleka mahali ambapo hujaona, mahali ambapo hujasikia, because it is a time for good news. Praise the Lord. To preach good news to the poor. And I tell you, this gospel is not for financial poverty. Uh-uh. Uh-uh. It is more than that. In fact, finance is just one of the things. Bwana asifiwe. It is about spiritual brokenness. Kuna mahali huwezi vunjika ukafika. God wants you to break so that when you arise, good news. It is about discouragements. Yani ni discouragement after The other. Ha is bringing an encouragement. It is hopelessness. Hakuna kitu unaonanga kama inaweza saidia. Mi sioni kama ina make sense. Hiyo itaweza. I am telling you today, there is an anointing that the Spirit of the Lord carries to bring you hope. Tumaini ya kwamba inawezekana, ya kwamba nitafanya, ya kwamba nitaendelea, ya kwamba nitafika na nitakaa na nitatulia, nifurahie wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Praise the Lord. Hallelujah. Matthew chapter 5 verse 3. The preaching of good news to those who are rejected. Hata uweze tuambia saa hii umeingia uhusiano wangapi? Ni kukataliwa na kukataliwa. Wengine wenu hamwendangi ushago kwa sababu sister-in-laws hawatawa entertain. The good news is wataanza kuwaita, come, we need you. Come, you are important. Come and make the difference. Praise the Lord. Wengine wenu hata hamna urithi because you are rejected. Calls are now coming. Come and take what belongs to you. Praise the Lord. It is a time to be restored in Jesus' name. The Bible says, give me Amplified Version. In the name of Jesus. There is a place that God wants you to reach. There is a place that God wants you to be. Thank you so much. And the Bible is talking about blessed, the spiritually prosperous. Get this one. Yaani mtu yule ameimarika katika kiroho ni nani? Ni huyu ambaye anafurahia. Ni huyu kube admired, ni kusema nini? Ni huyu ambaye anatamanika. Aha. Are the poor in spirit. Those who devoid all spiritual arrogance. Hey, they don't entertain ya kwamba you don't take things of God seriously. If I realize wewe ni mtu ambaye huchukulii vitu za Mungu seriously, you become my enemy. Kwa sababu ya kile kiu nilicho nacho na neno la Bwana, kwa sababu ya mzigo nilio nao, kwa sababu ya kazi ya Bwana. Hao ndio Biblia inasema wameimarika kiroho, wamejengeka, wamestawika. Wakisikia kwamba kanisa lilikaa bila kushughulikiwa, wanahangaika ndani yao. Wakisikia ni kama saa 3 inafika na sijafika kanisani, wanahukumika. Wakisikia kulikuwa na maombi na wakuhudhuria, oh, there is a hunger and there is an anger and if there is a pain that is within them, those are the spiritually poor. It's nothing about poverty. Those who regard themselves as insignificant. Hawataki kujulikana ni nini wamefanya kanisani. By the way, wamejenga hii ukuta peke yao na hawajulikani, but yet they feel I've not done anything in the house of my father yet. For theirs is the kingdom of heaven. I love this, both now and forever. Yaani ukisikia tu anything to do with church, to do with the work of God. Hey, it is like Jeremiah when he says, nataka kunyamaza, lakini neno la Mungu ndani yangu linachoma kwa mifupa, linachoma ndani yangu. Hata nikitaka kunyamaza, najikuta tu nalizungumzia, najikuta tu nahusishwa nalo, najikuta tu niko mahali ambapo Mungu anataka. Church of Christ, I am praying for that zeal ya kwamba ukiwa kwako unasikia ufike hapa, ukiwa kwako ukisikia revival na uko kazini unachomeka, unasikia kusema naweza wachia hapa, naweza kuwa teleported to that church. You are burning with a zeal, a zeal of the Holy Ghost, No, I don't want to be away. No. There is something I'm missing out. No, I can't afford Monday to Friday na sijakanyaga huko. Something is wrong. Something is not working. There is an error, and you are burning and saying, my Father, my God, make a way for me to be there. My Father, my God, take me there. My Father, my God. Iyapakata. Because there's a chain to break. Because there's a break. Because they can't. Until that anger is quenched by the Spirit, until that thirst is watered by the Spirit. Oh my church, it is my desire. Oh my mother, it is my desire. Oh fellow youth, it is my desire. That which you want to break, and it is not breaking, it is here. Jesus, it is here. The relationship is not working. It is here. You cannot fix it from there. You cannot, you cannot, you cannot. You can't fix it. No, that marriage cannot be fixed from there. It has to be fixed from here. Makataba. The more you take yourself away, the more it cannot be fixed. The closer you come, the more it is getting aligned. Ambia jirani, wacha kutoroka. Running away is not helping. It is not. It is not. Ha! It is not. You need to be here. In Jesus' name. Oh my God. Hey, you need to be here in the presence of God. Just come on, make a prayer before the Lord. I know you have been away for so long. Just make a prayer. Jakabakatobosha, makaterebaboshika, makatarabababoshia. You've lacked the zeal. Hata mpaka kiu cha